Yes, Mungu wetu ni mwema na ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa nafasi ya kuwepo tena hapa leo. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji ambaye unatutazama, na sisi tunakukaribisha sana. Hii ni Worship in Spirit.
In Spirit. Tunapenda kukaribisha sana wewe ambaye unatazama kupitia kisimbuzi cha nambari namba 415 kupitia Azam. Karibu sana kwenye stesheni yetu nzuri kabisa ya Crown TV ambayo tunakutana kila siku ya Jumapili kuanzia saa 10:30 mpaka hapo saa 11:30. Tunaamini kwamba leo kuna mambo mengi sana na kuna mtu ambaye uko nyumbani ama kuna sehemu tu uko umepita bahati mbaya ama bahati nzuri umekaa na ukawa unatazama kipindi cha Worship in Spirit. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya ambalo wewe mwenyewe hukuwahi kutarajia. Kuna kitu ambacho umekuwa ukimsihi Mungu sana kwa muda mrefu, unatamani Mungu aweze kukufanyia kwenye maisha yako. Tuko hapa leo kukuambia kwamba hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya na iko tayari kwa ajili ya wewe kuweza kupokea, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anafanya zaidi ya matarajio yetu.
Oh yeah. Yeah, na theme ambayo tunaenda nayo siku ya leo ni HL, yani Faithful God. Kwa kana sisi kuanzia wakati huu mpaka mwisho. Na baada ya kumaliza hii sehemu ya worship ambayo ninaamini Mungu amekuhudumia isivyokuwa ya kawaida, tunaenda mtaani, tutaenda kusikiliza ushuhuda huu na inspiration hii. Tunaamini kuna hatua moja utavushwa, na utakaporudi hapa tutarudi na shangwe na nderemo na kumchezea huyu Yesu. Endelea kukaa na sisi. Hii ni Crown TV na hichi kipindi ni Worship in Spirit.
Worship in Spirit. It's your girl Milly Lomey. I'm here and also I'm here with
Mjasiriamali Sauti, your host MC Ablent. Asante.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Bwana una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Bwana una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Yesu una nguvu namna hii. Hey, sijaona kama wewe Mungu mwaminifu na nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, kama wewe Yesu, wewe sijaona kama wewe. Oh, unatisha Yesu, sijaona kama Ukisema umesema, bado ninakuamini, bado ninakuamini. Mungu mwaminifu kwa ahadi zako, ninakuamini, bado ninakuamini, bado Yesu ninakuamini, nakuamini Bwana, ninakuamini, bado nakuamini Yesu, nakuamini, tumaini langu lipo kwako, ninakuamini, nakuamini Yesu, nakuamini Mfalme, nakuamini Yesu, ninakuamini, oh, ninakuamini, ninakuamini Yesu, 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 Mungu mwaminifu Bwana. Popote unapotutazama, inua tu imani yako kwa Bwana. Yesu anaweza kufanya mambo makubwa. Yesu anaweza kufanya mambo magumu. Anasema ameitukuza ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Unaweza kumwamini tena. Saa yako na yake hazifanyi kazi sawa sawa. Wakati wake ukifika atafanya. Mwamini tu Yesu, mwamini tu Yesu. Jitie nguvu, mwangalie Yesu, hajashindwa kufanya. Mwamini, anaweza kufanya kama aliwahi fanya zamani, hata leo anaweza fanya tena. Lift up your faith tena. Mwambie Yesu, bado nakuamini. Oh, ninakuamini Yesu, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini. Haiye, ninakuamini. Oh, ninakuamini. Oh, bado imani yangu iko kwako Yesu, bado ninakuamini. Najua wewe uhai wala uchelewi, waniwazia mema kunipa tumaini tena. Oh, bado ninakuamini. Sha, sha, sha. Wako wapi washindi? Ai. Sha, sha, sha. Come on. Sha. Ai. Sha. Sha.
Tokea mwanzo tumekusudiwa
Everybody bounce, bounce, bounce. This shit, come on.
Inuka simama, wewe umebarikiwa.
Wewe.
Inuka simama kwake Bwana.
Come on. Yes, sir. Yes, sir. One more time, come on.
Inuka simama, wewe umebarikiwa.
Wewe.
Inuka simama kwake Bwana.
Shim, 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 shim. Magumu unayopitia ni temporary. Shida unayopitia ni temporary. Watesi unawaona ni temporary. Say temporary. Temporary. One more time, say. Magumu unayopitia ni temporary. Shida unayopitia ni temporary. Say watesi unawaona ni temporary. Say temporary. Say, what's up, buka, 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 buka.
Inuka simama,
Shim, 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 wewe, come on.
wewe umebarikiwa.
Hey, yeah, hey.
Inuka simama kwake Bwana.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. One more time, come on.
Inuka simama,
Wewe.
wewe umebarikiwa.
Shim, shim, shim.
Inuka simama kwake Bwana.
Are you ready to dance? Come on, 1, 2, 3, shim. Mama, shim. Wapi wewe? Shim, shim. Say.
Tokea mwanzo tumekusudiwa, tumeahidiwa baraka za Bwana.
Shim.
Tokea mwanzo tumekusudiwa, tumeahidiwa baraka za Bwana.
Hey. Shim, shim. Yeah.
Twajua thamani yetu kwa Bwana.
Sisi ni warithi wa.
Twajua thamani yetu kwa Bwana.
Sisi ni warithi wa. Say, we are more than conquerors. Say conquerors. Oh, oh.
Tunashinda zaidi ya kushinda.
Say, say, say. We are more than conquerors. Say conquerors. Oh, oh.
Tunashinda zaidi ya kushinda.
One more time. Come on. We are more than conquerors. Say conquerors. Hey, hey.
Tunashinda zaidi ya kushinda.
One more time. Say, we are more than conquerors. Say conquerors. Hey, hey.
Tunashinda zaidi ya kushinda.
Shout. Whoa, come on. Shout, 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 come on. Wait, wait. One more time. Shout, shout. Shout, shout, shout. Wapi nduru ya Yesu wewe? We go 1, 2, 3, buka, buka, buka. Shoot, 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 shoot. Come on. Aye. Shoot, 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 shoot. Say, oh, oh, oh. Yeah. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Oh, oh, oh. Yeah. Asifiwe Yesu. Shut, shut. Water, water, water. Say, asifiwe Yesu. Shut, shut. Oh, oh, oh. Yeah. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Oh, oh, oh. Yeah. Ai. Say, unacheza kama wapi wewe? Shut, shut. Ai. Asifiwe Yesu. Say, oh, oh, oh. Yeah. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Shut, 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 shut. Oh, oh, oh. Yeah. So, asifiwe Yesu. So, wapi nduru ya Yesu wewe?
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu.
Inarudiwa tena hiyo, inarudiwa tena hiyo. Hiyo inarudiwa tena au sio? Irudiwe tena hiyo. Irudiwe tena hiyo.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe Yesu.
Now we dance. Come on. Sing 1, 2, 3, ship, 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 ship.
Wewe, wewe. Mama, mama, mama.
Ay. Oh, oh, yeah.
Tena tena tena.
Asifiwe Yesu. Ay, ay, ay. Ship, ship, ship. Oh, oh, oh. Yeah. Asifiwe Yesu. Come on. Ooh, yeah. Sing it, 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 sing it.
Tena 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 tena. Dasi dasi.
Oh, oh, yeah.
Wewe, twende tena mama.
Ay, sing it, sing it, sing it, sing it, sing it.
Ai, ai, digi digi bam bam.
Ay, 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 ay.
Ay, oh, oh, yeah. Asifiwe Yesu. Oh,
Hatari sana.
sure, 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 sure. Wapi nduru ya Yesu wewe?
Watu wanaulizana.
Ehe.
Watu wanaulizana.
Ah.
Watu wanaulizana.
Maulizo.
Nani aliyekuambia kuokoka ni ushamba wewe? Nani aliyekuambia kuokoka ni ushamba wewe?
Yeah. Oh.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe Yesu.
Moto.
Moto. Well, bado tuko live kabisa kupitia Crown TV, kipindi ambacho kiko hewani ni Worship in Spirit and it's a girl Milly Lomey. Actually, niko hapa pamoja na
Mjasiriamali Sauti, your host MC Ablenty. Na kitu ambacho tunaendelea kufurahi na kuenjoy, tumeshajifunza kwa testimony ambayo tulienda kuipata pale mtaani, lakini sasa hivi tunaenda kumalizia kwa kwenda kupata kusikia maswali machache na vitu vichache kuhusu faithful God, au unaita HL.
oh yeah.
Sema HL.
Sasa subiri kwanza.
Hiyo L kama unasema lile ame
Subiri, subiri. Subiri. Kumbuka una roundabout. Una roundabout hapo hivi.
Kwa hiyo HL.
HL.
HL ndio faithful God.
Tunakukumbusha tu kwamba episode yetu ya siku ya leo tunahusiana na Faithful God. Tunaangalia namna gani ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu, amekuwa mwaminifu kwenye vitu ambavyo tumekuwa tukimwamini na amefanya vile zaidi ya matarajio yetu, kwa sababu neno la Mungu linasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu sana kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi?
Sana.
Ndani yetu. So iko nguvu ambayo inatenda kazi ndani yetu, na ndio maana tunaendelea kumwamini Mungu, na Mungu amekuwa ni mwaminifu sana sana sana, hajawahi kutuangusha.
Amen. Amen. Mungu hajatuangusha na ndio maana tuko hapa. Nakwambia sasa tunaenda mara moja hivi mtaani, alafu tukirudi tunakuwa tunamaliza namna hiyo. Stay tuned with us, Crown TV.
Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo ametupa, na tunamshukuru Mungu ambaye ni Mungu mkuu mwenye uweza na nguvu nyingi. Na naomba nisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi ya 66 mstari wa 3. Zaburi ya 66 mstari wa 3. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, na adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako. Wana wa Mungu, Mungu tuliye naye ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu. Hayupo wa kufananishwa wala kulinganishwa naye. Siku zote amekuwa katika ukuu na katika uweza. Hata majira tuliyopo sasa ni kwa namna ambavyo ukuu wake umeendelea kutulinda na kututunza na kutufikisha katika majira haya. Nitoe mfano mdogo kabla ya kwenda hatua ya mbali. Alikuwapo mtoto mmoja na baba, na mtoto huyu mdogo alitamani sana kuona ukubwa na ukuu wa ndege.
Kwa alitamani baba amwambie ndege ni kubwa kiasi gani, kwa sababu alisikia ikiwa inapita mawinguni na kusikia mshindo na mgurumo wake, na akawa anauliza kwa upendo, baba, ndege ni kubwa kiasi gani? Na baba akampeleka airport kumwonyesha ukuu na ukubwa wa ndege. Na akiwa airport nje kabisa, kwa mbali sana ndege ilikuwa inakuja. Kwa hiyo akaiona ikiwa ndogo sana, na akamwambia baba yake, nimegundua ndege ni ndogo sana, pamoja na sifa zake tunazoelezwa, pamoja na uzuri wake tunaoambiwa, lakini ndogo sana. Na baba akamwambia, mwanangu, hii ni engo ya kwanza ambayo umeona ndege, hebu twende na ya pili. Na sasa akampeleka airport kwa ukaribu sana, ile ndege ndogo iliyokuwa inaonekana anaiona kwa ukubwa sana sasa. Na mtoto yule anasema, nimejua sasa ndege ni kubwa na mgurumo wake ni mkuu. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Ukuu wa Mungu wetu hauwezi kuonekana kama uko mbali naye. Ukaribu wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu ndio yanafanya tuone matendo yake makuu. Na ndio maana Daudi akiwa anajua matendo makuu ya Mungu anasema, waambieni au mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, kwa ajili ya ukuu wako, adui zako watanyenyekea mbele zako. Ni ombi langu kwa Mungu leo, wewe unayepata nafasi ya kutufuatilia, ni kiu yangu na shauku yangu kwa Mungu leo ya kwamba akupe neema ya kujua ukuu wake na kujenga mahusiano yaliyo bora kwako na yeye. Hakuna namna unaweza kuona ukuu wa Mungu, hakuna namna unaweza kumjua Mungu na kuona nguvu zake na kuona matendo yake kama mahusiano yako wewe na yeye hayajawa bora. Kwenye Zaburi ya 92 mstari wa 5, kwenye Zaburi ya 92 mstari wa 5 anasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Jinsi yalivyo makuu matendo yako. Lakini kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 7, Zaburi ya 103:7, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israel matendo yake. Watu wa Mungu, kama tunataka kuona ukuu wa Mungu wetu, lazima tuzitafute njia zake. Ukisoma juu ya mtumishi wa Mungu Musa, ndio unaweza ukaelewa kwa nini Mungu alijifunua na ukuu wake wote kwake. Ni kwa sababu Musa kwenye moyo wake alikuwa anaomba, nifundishe, nionyeshe njia zako. Unapoanza mwaka 2025, swali langu la msingi kwako, umejifunza namna gani kuomba kuona njia za Mungu kwenye maisha yako? Tuna namba kubwa ya watu wa Mungu wa ajabu sana leo, watu wanaotaka kuyaona matendo makuu ya Mungu bila kumuona Mungu mwenye matendo ya makuu. Tuna changamoto hapa. Tuna watu wanaotaka kuyajua matendo makuu ya Mungu, lakini hawataki kumjua Mungu mwenye matendo makuu. Kwa hiyo tuna watu walaji wanaotaka kula chakula kizuri kwa Mungu, lakini hawataki kuwa na mpishi mwenyewe ambaye ni Mungu. Ili tuone ukuu wa Mungu, tuone uweza wa Mungu, tuone nguvu za Mungu, lazima tuwe na mahusiano ya kutosha na Mungu mwenyewe. Na mimi nikuhimize sana, kama unataka kuyaona matendo makuu ya Mungu, lazima ujifunze kumtafuta Mungu, kuzijua njia zake. Liwe ombi langu kwa Mungu na liwe ombi lako kwa Mungu. Musa aliomba, nionyeshe njia zako, nionyeshe. Kabla ya kuona matendo makuu ya Mungu, kabla ya kuona ukuu wa Mungu wetu, lazima tumjue Mungu sana. Swali langu la msingi, nina mahusiano gani na Mungu huyu mkuu? Ninamjua kiasi gani? Nimetengeneza mahusiano gani kati yangu na yeye? Nimeona leo changamoto kwenye kanisa la nyakati za mwisho, watu wanaotafuta kuona matendo peke yake ya Mungu. Kwa Israel waliona matendo makuu ya Mungu, lakini Musa alimjua mtendaji na aliona matendo. Hapa ni vitu viwili tofauti. Musa aliona matendo na alimuona mtendaji. Wakati tunapofikiri kuona matendo makuu ya Mungu, lazima pia tujifunze kumuona Mungu atendaye. Na hapa nizungumze, matendo makuu ya Mungu ni halisi sana kwenye maisha yetu. Matendo makuu ya Mungu na Mungu mkuu ni halisi sana kwenye maisha yetu. Ayubu anapozungumza juu ya Mungu anasema, umekuwa karibu nami kuliko mavazi yangu. Ayubu anapozungumza matendo makuu ya Mungu anamzungumza Mungu mwenye nguvu. Anasema hata nilipopita katikati ya mauti bado ulikuwa pamoja nami. Na Daudi anapoeleza kwenye kueleza matendo makuu ya Mungu kwenye Zaburi ya 23 ambayo wengi tunaifahamu, anasema hata nikipita kwenye uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako vinanifariji, na unaandaa meza.
Mbele yangu. Na mimi nakuombea katika zamu hii, Mungu wa matendo makuu ajifunue kwako, Mungu mwenye nguvu aonekane kwako. Wakati unapotengeneza mahusiano yako na yeye, wakati unapotengeneza kumjua zaidi, asinyamaze juu yako, asinyamaze juu ya familia yako, asinyamaze juu ya kazi yako. Biblia inasema kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Ayubu, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Kuna mema hayawezi kuja, mema yaliyofichwa kwenye ukuu wa Mungu. Mungu wetu kwenye mikono yake kuna ukuu na kuna mema. Daudi anapoandika anasema ni mjinga peke yake, ni mtu mpumbavu, hawezi kuyajua matendo makuu ya Mungu. Lakini napotaka kuzungumza na wewe tena, nizungumze na wewe hivi ili tuone mema yakija kwetu, tuone utukufu wa Mungu ukiwa umetufunika, tuone ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu. Kanuni ni moja, mjue sana, mjue sana, mjue sana. Anza kumjua mwenye kutenda miujiza kabla ya miujiza yenyewe. Anza kumjua mponyaji kabla ya uponyaji wenyewe. Anza kumjua anayefufua kabla ya ufufuko wenyewe. Anza kumjua anayetajirisha kabla ya utajiri wenyewe. Anza kumjua anayeponya kabla ya uponyaji wenyewe. Na nafikiri ukienda na hii kanuni itakusaidia sana. Mtu mmoja alikuwa anaeleza, anasema kuna namba kubwa ya watu ambao wanatamani sana kupewa samaki, lakini hawahitaji kukutana na mvuvi wa samaki wala kufundishwa kuvua samaki. Na nafikiri hili tatizo la kanisa la siku za mwisho. Wengi tunatamani sana kuchukua matendo makuu kutoka kwa Mungu na tumwache Mungu hapo. Hatuna muda naye, hatuna nafasi ya kumjua na ukuu wake. Na mimi nataka nikuambie kitu kigumu sana. Mungu ukimjua na ukuu wake, kuna vitu hutaomba, kuna vitu hutatafuta. Zaburi ya 34 anasema mcheni Bwana enyi watakatifu, maana wamchao hawahitaji chochote. Maana wamchao hawahitaji chochote. Mcheni Bwana enyi watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu wamchao, kwa sababu ya ukuu alionao, kwa sababu ya nguvu alizonazo, wamchao hawahitaji chochote. Kwa hiyo ukimjua Mungu mkuu, ukijua uweza wake na nguvu zake, hutapungukiwa kitu, hutasikia uhitaji. Si kwa sababu wahitaji hawapo, si kwa sababu shida hazipo, ni kwa sababu ukuu wake umetufunika. Mtunzi wa Zaburi anaeleza kitu kigumu, anasema kama kuku anavyofunika vifaranga vyake ndivyo Mungu anavyowafunika wamchao. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kujua sana kabla ya kutafuta matendo makuu ya Mungu. Hebu mtafute Mungu kwanza. Hii ni kanuni ya Musa aliyojiwekea, kanuni yenye nguvu sana, kwamba yeye alitafuta njia za Mungu wakati Waisraeli wanatafuta matendo ya Mungu. Na kwa sababu hiyo kuna ukuu ambao Waisraeli hawakuona, kuna nguvu za Mungu ambazo Waisraeli hawakuona, ila Musa aliziona. Na hapa nikwambie kitu kigumu na kizuri, wote wanaomcha Mungu, wote wanaotafuta kumjua Mungu, ukuu wa Mungu unaonekana kwenye maisha yao kila inapoitwa leo. Kuna watu wana shuhuda, nataka nikwambie ukweli, kuna watu wana shuhuda za kweli na halisi za ukuu wa Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu wameponywa, kuna watu wamefunguliwa, kuna watu wamevushwa mahali ambapo mauti ilipata nafasi na bado akavushwa. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Moses Kolola ambaye sasa amelala, lakini alikuwa anaeleza kitu kigumu sana. Anaeleza juu ya ukuu wa Mungu kwenye maisha yake, alivyokuwa anamfahamu Mungu. Asema wakati fulani akiwa anatoka Mwanza kwenda Tanga kwenye huduma, Mungu alimsemesha akiwa njiani kwamba basi ulilopakia ajali mbaya itatokea na wengi watakufa, lakini nataka wewe unisikie na ufanye ninachokuambia. Na mtumishi huyu wa Mungu anasema Mungu alimsemesha ukifika daraja fulani ambalo liko mkoa mmoja, ukifika hapo ukiona wanaanza hilo daraja, wewe toka kwenye siti uliokaa. Zamani hizo mtumishi huyu anaeleza, anasema mabasi yale yalikuwa na chuma ndefu katikati. Kwa hiyo wewe ukitoka, kaa kwenye ile chuma ya gari, shikilia ile chuma bila kujali watu wanakuonaje. Nisikilize, maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda matendo makuu. Wamjuao Mungu, wanapomjua Mungu huyu atendaye mambo makuu, watatenda mambo hodari. Na mtumishi huyu anasema walipofika kwenye daraja, ni kweli anamjua Mungu mkuu na anajua namna ambavyo anaweza kumwokoa. Akashuka kwenye siti aliyokuwa amekaa. Kumbuka ni mwinjilisti mkubwa anayefahamika kimataifa na watu wengi kwenye gari wanamfahamu. Akashuka na akakaa katikati ya gari kwenye ile bomba na akaishikilia. Asema alipokaa tu kitendo cha dakika chache nyuma, lori la nyuma likaigonga ile basi, likaenda likaigonganisha kwenye lori iliyokuwa mbele. Ile basi ilikuwa imekaa katikati ya lori mbili na Ikawa squeezed, ikasukumwa, ikaua wakaribia watu wote, ila yeye hata hakuchubuka. Watu walikuja kumtoa kwenye gari akiwa salama na akaendelea na huduma. Swali langu la msingi kwangu na kwako, tunamjua Mungu kiasi gani? Napotaka kumaliza, lazima ufahamu Mungu na matendo yake huwa anajifunua kwa wamjuao, anajifunua kwenye mahusiano naye. Aliwahi kuzungumza kitu cha ajabu sana Mungu mwenyewe, asema kwa Musa mtumishi wangu nitaongea wazi. Kwa nini? Kwa sababu Musa ananijua, ameniomba nimwonyeshe, nimfundishe njia zangu. Kwa hiyo nikuombe sana na nikuhimize katika mwaka huu wa 2025, bidii yako isiwe tu kujua matendo makuu ya Mungu, lakini iwe kumjua Mungu atendaye hayo matendo makuu. Nataka nikuhakikishie, ukiweza kumjua huyu atendaye matendo makuu, matendo makuu ya Mungu yatafuata maisha yako, yatafuata huduma yako, yatafuata utumishi wako, yatafuata ndoa yako, yatafuata kazi yako, yatafuata familia yako. Na mimi nakuombea mjue Mungu ili mema yaje juu ya familia yako na uso wa Mungu uwe na wewe. Mungu unayeishi na kumiliki, tusaidie kukujua, tusaidie kuzijua nguvu zako na tuuone uwepo wako katika maisha yetu. Wala usinyamaze tunapokuita, tunapokutafuta, onekana kwetu. Na Mungu wa mbinguni atubariki sana.
Alright, kama ndo kwanza unafungulia TV yako, hapa ni Crown TV na hii ni Worship in Spirit. Leo tumeanza kwa utofauti tu. Tulipotoka nje, kabla sijasema chochote, mtumishi wa Mungu na mwalimu James Kamera alikuwa anazungumza na sisi kuhusu grateful, mwenye shukurani. Lakini kuna kitu cha msingi sana ambacho ametufundisha, tunataka sana kupata miujiza bila kumtaka sana huyo mtenda miujiza. Sasa hii ni panel session, kuna vitu vichache ambavyo tutazungumza na mtumishi wa Mungu. Bado kwenye panel tupo naye mwalimu. Najua kuna vitu vingine ambavyo atazungumza na sisi, kuna mambo mengine ambayo nitakuwa nahojiana naye hapa, na naamini tutakapokuwa tunamaliza kipindi hiki kuna kitu ambacho Mungu atakupa na hatua nyingine katika maisha yako. Hii ni 415 kingamuzi cha Azam ndipo unaotupata, na hii ni Crown TV, hapa ni nyumbani. Your host Ablenty Sadock ndo niko mahali hapo. Mtumishi wa Mungu, Happy New Year.
Naam. Happy New Year mtumishi.
Mambo yanaenda vizuri.
Tupo salama, Mungu ni mwema.
Tunatembea na hii kitu ambayo tunayo kwa uwanda mkubwa kabisa, si ndio?
Amen.
Kuna mambo wakati unafundisha, kuna vitu ambavyo nikawa nimevipata na nikawa najiuliza maswali kadhaa. Kuna baadhi ya watu, na utumia huu mfano alafu tuje kwenye hapa kwenye kumjua Mungu na kuyatenda yaliyo ya Mungu ili kupata hilo neno la shukurani kwa Mungu huyo mwenyewe ambaye tunataka vitu kutoka kwake. Kuna watoto hata kwenye familia tu za kawaida, kwa kumjua baba yake, kwa kujua baba tabia zake, wakati mwingine wanafanya kinyume na huyo baba anavyotaka, kwa sababu tu ninajua anapenda vitu fulani, anafanya vitu fulani. Hata makanisani tuna watu ambao ukweli wanamjua Mungu, alafu wanajua engo kwamba Mungu wetu amesema nikifanya hichi, kwa hiyo atafanya atakosea hapa, atasema mimi neema ya Mungu iko na mimi, mimi ninavyomjua Mungu ni tofauti na wewe na vitu vingine na nini. Kwa hiyo ana mess up, alafu anakuja anasimama madhabahuni, anaendelea kufanya vitu vingine kwa kujificha kwenye mwamvuli kwamba ninamjua Mungu na ninajua ninachokifanya. Na wengine wanasimama pia kwa baadhi ya vitabu kwamba viwatetee kama reference. Muona Daudi, kwa usicheze na mtumishi wa Mungu, usicheze kabisa na neema ambayo mtumishi wa Mungu anatembea nayo. Kwa hiyo hawa watu ambao wanakuwa na hichi kitu na hizo mentality wanazo, au kama ndio hao watoto ambaye anamjua baba yake, anajua tabia ya baba, lakini anafanya kitu kinyume na baba anavyotaka, alafu wakati mbele ya macho ya baba anakuja na tabia fulani ambayo ni interest, yani baba anaipenda kwa yule mtoto. Hii kitu tunaiwekaje sawa?
Labda nianze kwa kusema huwezi kumkosea adabu uliyempa thamani na unayemwamini. Huwezi kumkosea adabu.
Wow.
Na mimi nafikiri moja ya changamoto tulionayo, jambo la kwanza, unayemwamini na uliyempa thamani kwanza pia azoeleki.
Okay.
Yani ni makosa sana kufikiri kwamba tunahitaji kumzoea Mungu.
Mbaya sana.
Na umetumia mfano mzuri, mtumishi wa Mungu, juu ya Daudi. Kati ya watu ambao wala upaswi na mimi sipaswi hata kujilinganisha naye hata robo ni Daudi. Biblia inamtaja kama mtu aliyekuwa mnyenyekevu mno Hakuwa anakosea kwa makusudi.
Sana. Yeah.
Na alipogundua amekosea, kwa sababu ya uaminifu wa Mungu na kumjua Mungu, alikuwa ni mnyenyekevu kurudi kwa Mungu na kutubu kweli. The meaning, maana ya toba kwa Kiingereza ni repent. Repent maana yake ni kugeuka.
Kugeuka. Yeah.
Toba isiyo na kugeuka sio toba. Yaani hata kama wewe ni mzazi, mtoto alivunja glasi jana, ukamgombeza, kwani ulivunja glasi?
Okay.
Baba nisamee, naomba unisamee sana. Wakati ameomba msamaha akavunja tena sahani nyingine, baba naomba nisamee, akavunja tena na chupa. Huyu mtoto ni makusudi sasa anafanya. So utampa adhabu. Yaani sio kwamba tu utaendelea kumkemea tena kwa upole, no, utampa adhabu.
Yes.
Kwa nafikiri bahati mbaya sana tunataka kumshukuru Mungu tusiyemjua. Tunataka kuwa na shukurani kwa Mungu ambaye hatuna mahusiano naye.
Hatuna mahusiano.
Na wakati mwingine hiyo shukurani sasa haitoki kwenye mioyo yetu, inatoka kwenye vinywa vyetu. Kwa sababu shukurani ni mkono wa kupokea kitu kipya kwenye maisha yetu.
Oh yeah. I like.
Kama shukurani ni mkono wa kupokea kitu kipya, learn on this. Yesu alipokuwa kwenye kaburi la Lazaro hakuomba, alishukuru. Alipokuwa anataka kuwalisha watu 5,000 akiwa na samaki wachache na mikate michache, hakuomba, alishukuru. Na sentensi ya Yesu ni ajabu sana, Baba nakushukuru sababu unanisikia. Twende kwenye namna hii, Mungu hawasikii wenye dhambi.
Okay.
Twende namna hiyo, Mungu hawasikii wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Kwa kama Mungu hawasikii wenye dhambi, kwa nini tunashukuru na hatuna vitu vipya? Ndio maana nikaanza kwa kusema kabla ya kutafuta matendo makuu ya Mungu, lazima tumjue Mungu mwenyewe.
Tumjue huyo ambaye tunataka kumshukuru.
Huyo mwenyewe mwenye matendo hayo makuu. Kabla ya kumshukuru Mungu, ninamjua huyu nayemshukuru, ninajua njia zake, nina mahusiano naye kiasi gani? Kwa sababu nikifeli kwenye kumjua, hata shukurani yangu itakuwa partial.
Yeah.
Yani, okay, mimi nikitumiwa zawadi na mtu nisiyemjua, yani mtu nisiyemjua akanitumia zawadi, let's say akanitumia simu, anasema ni zawadi yangu. It's easy to write to, jamani nashukuru sana, Mungu akubariki.
Sana.
Lakini kwa mtu ninayemjua, unajua unaweza ukashukuru na kushukuru na kushukuru tena.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ili kuwa na shukurani yenye nguvu kwetu, lazima kwanza tumjue Mungu. Na ndio maana nikafikiri tuanze kwanza kuzungumza matendo makuu ya Mungu.
Tumjue Mungu.
Tumjue Mungu. Kwa hiyo nafikiri moja ya changamoto tulionayo, tumemzoelea Mungu. Na kwa sababu tumemzoelea, wakati mwingine nafanya kwa sababu najua atanisamehe tu.
Kuna vitu tuna compromise.
Najua, lakini
Na ni kwa sababu huyo mwenye huo msamaha hatujajua anasamehe vipi, kwa hiyo tunachukulia tu for granted kwamba tu nimesikia anasamehe basi atanisamehe.
nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu ni wa rehema, ila Mungu ni wa hasira kali.
Okay. Okay.
Tusitake kuamini kwamba Sodoma na Gomora hawakuwa watu, lakini Mungu aliwateketeza wote.
Wote. Yeah.
Mungu huyo huyo aliwahi kuteketeza dunia enzi za Nuhu. Ndio huyo tunayezungumza habari zake, huyo mwenye nguvu namna hiyo. Maandiko yanasema tetemekeni mbele zake, tetemekeni.
Okay.
Na Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa nafikiri moja ya kitu ambacho kimefanya shukrani zetu zisiwe na matokeo ni kwa sababu hatuna fear of God, hatuna hofu ya Mungu.
Oh.
Ukisoma kitabu cha Isaya mlango wa 57 utashangaa sana, 15. Anasema mimi ni Mungu mkuu, ninakaa mahali palipoinuliwa patakatifu, pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea. Kwa kiti cha Mungu cha kwanza kinaitwa toba. Toba ambayo tumesema ni kugeuka. Cha pili kinaitwa unyenyekevu. Cha tatu kinaitwa utakatifu.
Okay.
Ukiondoa hivyo vitu, Mungu hayupo.
Wow, wow, wow. Hii ni kubwa sana tunaipata leo hapa. Kama ndo kwanza unafungulia TV yako, hapa ni Crown TV na tunajifunza vingi sana na tuko na mtumishi wa Mungu Mwalimu James Kamera ndo ambaye tulikuwa naye hapa katika somo ambalo tulikuwa nao, lakini tupo kwenye panel ambapo tunaendelea na mwalimu. Kuna Kuna hawa watu wengine natamani mwalimu pia tuwagusie hawa. Inawezekana pia tunapozungumzia swala la shukurani mara nyingi huwa linagusiwa hapo. Sasa hii kitu ambacho ametuongezea kwenye kumjua Mungu, labda pia tunaweza tukachip in kuhusu hawa watu. Na mifano miwili hapa ya hawa, wa kwanza ni wale wakoma 10 ambayo inaanzia Luka 17 mstari wa 11 mpaka wa 19, lakini pia wana wa Israeli jangwani, wale ambao walikuwa wanaongozwa na Musa ambaye yeye ndo amepewa maagizo na Mungu. Lakini wanasema tunataka nyama. Nyama hizo hapo. Imefika siku ya Bwana, bora ungeturudisha kule. Wana malalamiko tena. Wanataka kitu fulani. Mungu tena anazungumza na mtumishi wake, kinatokea tena. Oh, maji ile. Hivyo vinatokea vitu, lakini inafika kipindi tena wanasahau. Hawa wakoma 10 ambao wamepokea muujiza wao, lakini mmoja yeye ndio anarudi. Sasa hii issue ya shukurani na kumjua Mungu hasa kwenye hii mifano ambayo imekuwa ikitumika mara nyingi, nayo pia tunaiwekaje vizuri na iweze kuwa faida kwa anayetusikiliza na kutazama?
Nirudie pale pale, mtumishi wa Mungu, hakuna muujiza wa pili kama sijashukuru kwenye muujiza wa kwanza.
Okay.
Stori ya wakoma 10 ukisoma kuna kitu aliongezewa. Yaani yeye aliporudi kushukuru kuna kitu kingine aliongezewa ambacho wale 9 hawakukipata.
Okay. Hawakupata.
Lakini jambo la pili, kwa mfano wa pili ambao umezungumza juu ya Israeli jangwani, walijichelewesha maisha yao kwa almost miaka 40 kwa kukosa shukrani, kwa sababu moyo uliokosa shukrani automatic manunguniko yanakuwepo.
Yanakuwepo.
Yaani siku ukikosa tu shukrani huwezi kujikwepa kwenye manunguniko.
Okay.
Na adui anayetuua kimya kimya ni manunguniko.
Okay.
Yaani silence killer anayetuua ni manunguniko. Na hapa nizungumze kitu kigumu sana. Pengine watu waliopo kanisani wana manunguniko kuliko wapagani.
Oh yeah.
Yaani watu waliopo kanisani hawana moyo wa shukrani. Unajua, kwa mfano, ukienda mtaani leo ukamuuliza mtu ambaye hayupo kanisani, mpagani, biashara inaendeleaje? Atakwambia tu kiwepesi, bwana, msimu sio mzuri sana.
Kuna vitu havijakaa sawa.
Yes, lakini mambo yatakaa sawa hapo. Anaamini, lakini hata hajui anachoamini. Yaani, lakini anaona kabisa kwamba kuna mlango utakaa.
Utakaa sawa tu.
Muulize mtu wa kanisani, biashara inaendeleaje? Atakwambia isa itaniua, yani madeni ataniua. Yani unagundua hawa watu wa mtaani wana Mungu dhaifu, ila wana imani kubwa kwa Mungu wao.
Tani. Imani yao ni kubwa.
Kwa hiyo they are so thankful, ni wana shukurani kwa Mungu wao. Sisi wa kanisani tuna manunguniko sana. Kwa hiyo tumezuiliwa njia yetu, yani njia ya kufikia kwenye kufanikiwa kwetu imezuiliwa njiani. Kwa hiyo ukikosa shukurani, hakuna namna utakosa manunguniko.
Okay.
Ukiwa na manunguniko, kinachocheleweshwa ni muda wako na hatua ya pili. Israeli walizunguka jangwani miaka 40.
Miaka 40.
Mahali wa theolojia wanatuambia pa siku 3 kwenda, lakini miaka 40, yani wanazunguka mahali pamoja kwa sababu ya kukosa shukrani.
Miaka 40 huko tu hapo. Huko tu.
By the way, watakiwa kwanza watamshukuru Mungu kwamba amewatoa utumwani, wamefika hapa.
Oh yeah.
Huoni mahali wanapomshukuru Mungu, lakini unaona wakitaka kuingia Kanaani bila kujua kuna matendo makuu ya Mungu. Na hapa nizungumze kitu kigumu sana. Ninawezaje kushukuru kwa kile kidogo ambacho Mungu amenifanyia kabla ya kuanza kufikiri kikubwa ambacho nataka nifanyie?
Okay.
Aliye mwaminifu kwa machache ndiye anayeaminiwa kwa mengi.
Kwa mengi. Yes.
Dalili mojawapo ya uaminifu ni shukurani.
Okay. Dalili mojawapo ya uaminifu ni shukurani.
Ni shukurani.
Wow.
Yaani kama hauna shukurani, huna uaminifu.
Huna uaminifu ndani yako.
Yaani kama nilikuamini nikakupa 1000 na ukunishukuru, ninawezaje kukuamini nikupe 100,000? Maanake nitakuwa nimekupoteza kabisa.
Nimekupoteza, yes.
Yaani kama 10,000 tu ilikutoa kwangu, how about 100,000?
Utakimbia.
How about 1,000,000?
Ah, hiyo unapotea nchi.
Na utashangaa, hapa nizungumze kitu kigumu sana. Kuna watumishi Mungu anaogopa hata kutubariki, kwa sababu anagundua nikiwabariki tu, kwa sababu hana moyo wa shukurani, ndio nimempoteza kwenye utumishi.
Nimempoteza. Yes.
Alikuwa mwimbaji mzuri, anaimba wakati hana gari, hana chochote, hana nyumba, ni mnyenyekevu.
Anakuja kwenye monitori.
Utamkuta anaomba, anapanda mlimani, anafunga, anajitoa kwa Mungu kwa nguvu zote. Siku vikija, sio yule, na kiburi kimepanda, yani hata ongea yake.
Kapotea. Kuna point ambayo umeizungumza hapo, umesema uaminifu unaletwa na Kuna shukrani ina measure uaminifu wa mtu, si ndio?
Shukrani. Yes, ndio.
Lakini pia kucheleweshwa sana, lawama ambazo tunakuwa nazo, manunguniko ambayo tunakuwa nayo yanatuchelewesha sana kufikia kule ambapo Mungu anatamani tufike. Kwa hiyo moyo wa shukurani huondoa manunguniko. Mtumishi wa Mungu, 2025 imekuja vizuri sana kwako, na kuna vitu ambavyo mtumishi wa Mungu hapa amezungumza na sisi. Sasa kwa hizi dakika chache zilizobaki, nitamwacha mwalimu atupe sasa way forward ya nini ambacho tukichukue sasa, take home kwetu inakuwa ni nini, kipi ambacho tunakichukua na kwenda nacho na kutembea nacho kabla tujaenda kwenye testimony set ambao tutakuwa na mtumishi wa Mungu Robert ambaye ni mwana Neema Gospel. Karibu sana. Take home yetu sasa.
Ya kwanza, mjue Mungu.
Mjue sana.
Ya kwanza, mjue Mungu. Wote wamjuao Mungu wao ni hodari. Na dalili ya kwamba ni hodari, moyo wa shukurani umefunika maisha yao. Kwa hiyo ya kwanza, mjue Mungu. Ya pili, jifunze kujaa moyo wa shukurani. Kama nataka kwenda hatua ya pili, lazima nijifunze kushukuru kwa yale machache ambayo Mungu amefanya kwangu. Wana wa Mungu, tumenung'unika sana miaka iliyopita, tumelalamika sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Hebu tuingie mwaka 2025 kwa tofauti kidogo.
Oh yeah.
Tuanze kujifunza kushukuru bila kujali napitia wapi, bila kujali na changamoto ngapi.
Oh yeah.
Let me learning, nijifunze kwamba Mungu wangu anakaa kwenye shukurani, na akikaa kwenye shukurani anafanya yale ambayo sijaomba, anazidisha yale machache nilionayo, anapanua mipaka yangu, na hii itamsaidia kila mtu kuona uzuri na ukuu wa Mungu tuliye naye.
Shukrani.
Watu wanaoshukuru, waliobeba moyo wa shukurani, ndio matajiri, ndio waliobeba vitu vya dunia.
Okay.
Watu waliobeba moyo wa shukurani ni matajiri wa afya, ni matajiri wa amani, ni matajiri wa uchumi, ni matajiri wa utumishi.
Moyo wa shukrani.
Moyo wao wa shukurani huwa unawapeleka hatua nyingine. Daudi ni mmoja wapo, moyo wa shukurani kwa Mungu wake. Zaburi ya 92 anasema mshukuruni, maana matendo yake ni makuu.
Ni makuu.
Anapojifunza kushukuru, njia yake Mungu anamwapia hutakosa mtu kwenye kiti. Kwa moyo ulionao wewe huwezi kukosa. Chakula cha Mungu tuliye naye kinaitwa ibada. Ndani ya ibada kuna shukurani.
Kuna shukurani. Oh my God. Tungeendelea sana lakini muda wetu pia unatupa mkono sana. Lakini matajiri wote, unataka kufanikiwa 2025, unataka kuvuka mwaka huu kwa ushindi, kuondoa lawama, kuondoa manunguniko, kuwa na moyo wa shukurani kwa Mungu wetu. Tunaenda kwenye mapumziko, tunarudi hapa na ushuhuda, mambo yatakuwa ni hivi. Okay, kuna wimbo mzuri kabisa unaimbwa sana makanisani, unaimbwa hivi: shukrani, shukrani na shukuru kwa yote uliyo yatenda. Ningekuwa pale niko na Milly Lomey angeenda ile ya juu, lakini nabaki hapa ya hapa chini hapa. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na tumetoka kujifunza neno la Mungu. Tumetoka kwenye panel, sasa tupo kupata shuhuda. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye huwaga mara nyingi anakuwa nyuma ya pazia, na kuna wengine inawezekana ushaye kumuona kwenye kucheza pale. Robert, Bwana Yesu asifiwe.
Naam, amina Bwana, niko vizuri kabisa,
Uko sawa sawa? Tuko vizuri kabisa. Na mimi kuna vitu ambavyo Mungu ametupa, na tukishare na huyu mtu ambaye anatutazama wakati huu, kuna hatua moja ambayo tunaenda kuipata tunapoenda kumalizia Januari yetu.
ndio kabisa.
Karibu sana.
Naam, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Siku ya leo nitashare na ninyi namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu sana kwangu, amefanya mambo makubwa sana kwangu, na nafikiri leo ni mara yangu ya kwanza kusema hichi kitu, kwa sababu nakumbuka kuna time ilifika nilikuwa nahisi sina sababu ya kuendelea kuishi duniani.
Oh.
Kwa nini nilifikiria hivyo?
Okay.
The day babangu mzazi alifariki, ile siku ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu kuipokea kwanza na kukubaliana na ile hali, kwa sababu akili yangu, mawazo yangu ilikuwa inanituma, inaniambia kwamba baba yangu ndo kila kitu, yani there is nothing naweza nikafanya kama mzee wangu hayupo.
Hayupo.
Kwa ile siku na ni siku ambayo mzee alifariki nikiwa naye namtazama. Kwa ile siku ilikuwa ni ngumu sana kwangu, na nilitaka kufanya maamuzi ambayo pengine saizi tusingekuwa tunazungumza hivi. So Mungu alinivusha katika hicho kipindi kwa namna ambayo hata mimi mwenyewe sikuweza kutegemea ingekuwaje.
Yeah.
Hiyo Mwenyezi Mungu alimtumia anko wangu ambaye pia ndo mwalimu wa kwaya, Mwalimu Masanja. Yes, Mwalimu Masanja ni anko wangu.
Oh, okay. Okay.
Ya, baada ya zile taratibu zote kupita za msiba na nini, alimpigia simu mama akamwambia namhitaji Robert nikae naye nyumbani. So mama alikuja kuniambia na nini, nikasema mimi sijazoea kukaa kwa ndugu na nini, siwezi.
Sijazoea.
Lakini kumbe ndo ilikuwa sehemu ambayo Mungu anataka Yes.
Breakthrough yako. Yeah.
So baadaye nilikubali nikaenda kwa anko, na kwa wakati ule sikuwa church boy. Yaani nilikuwa ni mtu naweza nikaenda kanisani nisiende, hakuna aliyeniuliza, yani nilikuwa na hivyo. So nimeenda kwa anko wangu pale, wao ni full time Christian.
Kanisani.
Yes.
Unakutana na mziki mpya wa maisha.
Yaani maisha yalikuwa ni tofauti na maisha niliokuwa naishi before. Kwa hiyo kuna time wanaenda mazoezi ya kwaya, mimi nabaki nyumbani, naambia mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo je, wanaenda nabaki peke yangu. Jumapili wanaenda church, naenda nao, lakini sasa kwa taratibu nilizotoka kanisani sisi nikikaa saa 1:30 mwalimu nimaliza. Lakini huku mfumo nikakuta huko tofauti. Kwa hiyo nikawa napata zile challenge, yaani nikawa naona ni mbona kama hivi vitu siviwezi, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi na mimi katika hicho kipindi.
Mazoezi tu masaa matatu. Oh yeah. Oh yeah.
So kadri muda ulivyokuwa unaenda, nikaanza kuingia katika ule mfumo ambao walikuwa wanaishi pale nyumbani.
Mfumo ya.
Kuna siku nakumbuka namna ambavyo mimi nilijiunga kwaya. Anko aliniambia twende leo mazoezi, huwezi kuwa unakaa peke yako kila siku nyumbani. Nafikiri hata yeye sidhani kama atakuwa anakumbuka. Nikamwambia sawa. Ile siku nikaenda mazoezi, nilikuwa na taratibu, nikifika pale nakaa nyuma kabisa ya wanakwaya wanapokaa naangalia, lakini ile siku ilikuwa tofauti. Nilifika nikakaa sehemu wanapokaa wanakwaya.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naendelea nao na yale mazoezi. Sasa yeye mwenyewe hakugundua kile kitu. Yeye aliendelea kusimamia taratibu zake na kawaida. Lakini baada ya zoezi kuisha, kuna anko wangu mwingine Quilian, yeye ndo akasema, leo bado tumejiunga kwaya. Kwa hiyo ikawa imepita hivyo moja kwa moja.
Ndio imepita.
Sasa mimi kuanzia hapo sasa ndo nikaanza kuhudumu kwenye kwaya. Sasa kutoka from mpaka kuja kuanza kuimba kwaya, hiyo ni kitu kubwa sana kwangu, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nili give up by the time babangu amefariki.
Ilikuwa transformation ya.
Niliona kwamba siwezi kuendelea na maisha mengine, mimi ndo basi tena. Lakini leo hii niko hapa nafanya huduma, naamini kuna watu kupitia kile ninachokifanya, na mara nyingi kama ulivyotoka kusema sio mtu wa kuonekana sana, lakini sometimes nakuwa kwenye style pale mbele, naamini kuna watu wanabarikiwa.
Yeah. Kuna siku nimekuona kwenye bass guitar.
Of course, yani hiyo transition nyingine tena ambayo mpaka kufika hatua ya kupiga gitaa, I say ni kitu kikubwa sana, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hata mimi sikuwahi kufikiria hicho kitu cha namna hiyo. Lakini leo hii kuna wakati nakaa kwenye gitaa, mwalimu ananiamini, ananipa nyimbo nafanya. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wow. 2025 ukipunguza manunguniko alafu ukajawa na moyo wa shukurani, kuna hatua ambayo Mungu anaenda kukuvusha. Sasa nilikuwa mwenyewe naunguruma hapo, hata turudi kwenye set ili tuungane na ndugu yangu Milly Lomey pamoja na Neema Gospel tuweze kukuaga.
E bwana, unaendeleaje?
Naendelea poa, nina vilima mbele.
Unafeel aje? Hatari sana hiyo, ndio mtaani kwetu tulivyokuwa tunatembea huko, mama wewe umeyapata hivyo, na sisi tumerudi hapa kukushukuru wewe ambao umeungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Mwisho wa kipindi kimoja ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kinachofuata. Oh yes.
Yes. Tunakutana tena next time kwenye television hii kisimbuzi cha Azam nambari namba 415 Crown TV ndio sehemu pekee ambapo unapata habari nzuri, habari mbalimbali zenye uhakika kutoka kwa watangazaji mahiri na makini waliozingatia vigezo na masharti, ambao wanaendelea kutumia neema zao vizuri, na Mungu hajawahi kuwaacha, anaendelea kuwaonekania na bado Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yao.
Oh yes. Yeah. Na bado. Na bado.
Tukutane tena Next time, muda na wakati kama huu.
Oh, yeah. Kama wa leo.
Bye bye.
Ebane, kweli. Hii ni worship
In spirit.
Sing it, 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 sing it.
Wewe, twende tena mama.
Ay, sing it, sing it, sing it, sing it, sing it.
Ai, ai, digi digi bam bam.
Ay, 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 ay.
Ay, oh, yeah. Asifiwe Yesu. Oh,
Hatari sana.
sure, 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 sure. Wapi nduru ya Yesu wewe?
Watu wanaulizana.
Ehe.
Watu wanaulizana.
Ah,
Watu wanaulizana.
maulizo.
Nani aliyekuambia kuokoka ni ushamba?